Kwanza sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Dar es Salaam tumekuwa tunasisitiza wanaomiliki maduka kwanza waendelee kufungua, kwa sababu serikali imeweka nia ya kuchukua maoni yetu ambayo yalishindwa kuchukuliwa na wenzetu kamati ya Bunge. Lakini wafanyabiashara kumekuwa kuna pande mbili, kwa sababu matumaini ya serikali kwamba wametoa mwezi mmoja, kwamba baada ya mwezi mmoja haya ambayo tunalalamikiwa wana uwezo wa kuyafanyia kazi. Lakini wafanyabiashara wamepokea kwa hisia tofauti, wameona kama yanaweza yakafanyiwa kazi ama yasifanyiwe, kwa sababu ni wanakuwa na mashaka kwamba huenda tunacheza mchezo wa bahati nasibu. Kwa hiyo hiyo ndio mashaka ambayo wamekuwa nayo, ndio maana nafikiri wanakuwa hawana uhakika zaidi. Kwa hiyo ni zoezi ni kama limeahirishwa mpaka hivi sasa.
Kwa hiyo tuseme nyinyi kama wafanya biashara kama walivyozungumza, maanake mmegawanyika kwa pande mbili. Kuna watu ambao wanataka kuendelea na mgomo, lakini pia kuna watu ambao hawataki mgomo uendelee.
Yote hiyo kwa wafanyabiashara ipo, kwa sababu sasa wamebaki wana mashaka kwamba sasa wafanye nini, sababu kwa muda wa mwezi mmoja ni mkubwa sana kwa mfanyabiashara kutokufungua. Lakini pili, nafikiri ilikuwa ni suala la serikali kuwapa imani au kuwapa insurance kwamba ndani ya huo mwezi mmoja, je, wana uwezo wa kutekeleza haya yote ambayo wameahidi wafanyabiashara, kwa sababu hicho ndo mashaka walionayo hawa wafanyabiashara.
Lakini wewe ni kiongozi hapo na ukizungumza kuna pande mbili. Vipi katika kutimiza wajibu wenu kuwaunganisha hawa wafanya biashara kuwa kitu kimoja? Maanake ni kinchi nzima watu wanawasikiliza kile ambacho mnakizungumza, labda wanafuata hicho pia.
Sisi kazi yetu kubwa ni kweli kuwaunganisha wafanyabiashara pamoja na serikali, na kazi hiyo sisi tumeshaifanya na tumeimaliza. Kwa wenzetu ambao wamebaki sasa kutekeleza haya ni serikali, kwa sababu sisi jumuiya hatuna dola. Kazi yetu kubwa sisi jumuiya ni kuishauri serikali, na kazi hiyo tumeshaifanya, na wafanyabiashara ni kutupa imani viongozi kwamba kile wanachotutuma ndo tunachopeleka kwa serikali, na tumefanya hivyo.
Kwa mara ya kwanza kama mtu anasikiliza, labda inakuwa ni vigumu kuweza kujua madai yenu ni nini. Kitu gani ambacho mnatamani serikali ikifanye ili kuweza sasa kuweka usawa ule wa kibiashara, muendelee na shughuli zenu kama ilivyokuwa hapo awali?
Kitu cha kwanza ambacho tulikuwa tunalalamikia zaidi ilikuwa ni ushuru wa huduma ya service levy, kwa sababu ushuru huu umekuwa hautambui mfanyabiashara kama ana source ya upataji fedha. Tulihitaji serikali itambue unapokuwa na mtaji, mfanyabiashara akisema amekopa fedha, utambue amekopa, anahitaji kurudisha kwa riba. Mfanyabiashara yule ambaye anafanya biashara analipa kodi za serikali kuu, kwa maana analipa mamlaka mapato Tanzania. Akiwa mfanyabiashara anafanya biashara, anakula chakula akiwa kwenye ofisi yake, tulihitaji pale anapotozwa kodi serikali itambue. Lakini kwa bahati mbaya zaidi ushuru huu wa huduma ya service levy, wewe kama unafanya biashara kuna gharama yoyote unaitumia, hata kama umeumwa uko kitandani, uko hospitalini, ushuru huu wa service levy hautambui kwamba hizo fedha unaweza ukazitumia kwa sababu zozote za kimsingi ambazo hazizuiliki, tofauti na wenzetu wa mamlaka ya mapato Tanzania ambapo ni serikali hiyo hiyo moja, lakini wanakuwa wenyewe serikali wamegawanyika pia, upande wa serikali kuu na upande wa serikali za mitaa, kwa maana ya wenzetu wa manispaa. Hawakubaliani na mfanyabiashara kama kuna gharama ya kuendesha biashara kwa kutumia fedha. Wao wanaamini fedha ukishakuwa nayo inapaswa kuwa sehemu ya mali ya halmashauri. Sasa huu umekuwa ni ugomvi mkubwa sana, namba moja. Lakini jumuiya tumejitahidi kwa kiwango kikubwa kwamba kazi ya mfanyabiashara duniani sio kupoteza mtaji, ni kufanya biashara, kupata kipato, kuwa tajiri na tulipe kodi, na ndo nchi nyingi duniani ambavyo wanafanya. Kwa hiyo sheria hii hata wenzetu wataalamu upande wa serikali, hata mawaziri kwenye vikao vya ndani wamekiri kwamba sheria hii haina tija kwa Mtanzania. Kwa hiyo dawa yake ilikuwa ni kuiondosha, kwa sababu huwezi kuwa na sheria ambayo inaumiza watu. Hakuna mfanyabiashara anataka kuumia. Sasa kama serikali wamekubali ni sheria inayoumiza watu, maana yake wanakubali kwamba watu waendelee kufanya biashara, lakini huku watu wakiumia, kitu ambacho hata sisi viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara tumeona sio vema watu waumie, na kati sheria hiyo haipaswi kuwaumiza. Kwa hiyo hicho tumeshawashauri. Kwa hiyo tunasii tena wafanyabiashara wawape imani serikali kwa mara nyingine, ili waendelee kufanya biashara, kwa sababu mwezi mmoja sio mwingi kama kweli wana nia ya kukiondosha hii.
Ukisikiliza madai yenu, hivi karibuni tulizungumza na mwenyekiti pia, alieleza mambo kadhaa ambayo pengine nyinyi mliona yatakiwa kutizamwa kwa upya yakakataliwa, na ni mambo kama 27 ambayo mliainisha, 28, lakini likapita moja tu. Hivi kwa ufupi ni yapi mengine ambayo mlikuwa mnaona haya inabidi yaingie lakini yakatolewa kabisa?
Kulikuwa kuna mambo mengi. Kwanza kulikuwa kuna mfumo wa ukokotoaji mizigo wakati inatoka mataifa ya ng'ambo, kwa maana inapoingia nchini. Sheria yetu ya zamani tulionayo inataka mfanye mapatano, hakuna bei elekezi. Sasa sheria ile ilikuwa inawasumbua watu wengi, manake unavyosema tutapatana kodi, manake inategemeana na uwezo wa kuongea au inategemeana namna ambavyo unaweza ukamtoa mtu nje na mfumo, mkaenda pembeni mkazungumza. Sasa hiki tuliona wafanyabiashara wengi wanaumia, lakini pili, serikali katika hicho inapoteza mapato, kwa sababu duniani kote huwezi ukaruhusu sheria mwe mna bageni kodi. Tuliwaelekeza serikali au tuliweza kushauriana na serikali kwamba kodi hii ya ukokotoaji wa mizigo kwa bandari iwe kama magari, kwa sababu leo unaweza kununua gari Japan, Uingereza na kwingine kokote duniani na ukaingia kwenye mfumo wa TRA ukaona, lakini kwenye makontena ambaye ni mengi zaidi kuliko magari lazima upatane. Sasa tukasema duniani kote mfumo wa kupatana kodi umekwisha kuondoka. Mfumo uliobaki kwenye biashara sasa hivi duniani, kodi unaikuta ubaoni na sio kutegemea nguvu ya mtu. Hicho ndo ambacho tumekishauri pia.
Sawa, basi tunakushukuru sana bwana. Kwa hiyo yote kwa yote, kama wafanya biashara wanasikiliza, maana yake warejee katika shughuli zao kama kawaida kwa ujenzi wa taifa la Tanzania.
Yes, sisi viongozi tunasisitiza hivyo.